Yes. Karibu. Ah, wow. Karibu. Karibu sana. Karibu kaa. Ah, karibu. Vipi wewe, ni chakula, maji au kinywaji chochote? Tu.
Nimeshiba hapa, nimekunywa mimaji kibao.
Unakataa chakula? Bora ungekula tukapata nguvu. Maana lazima nikuchangamshe.
Yaani ataka nilishe machakula yake ili apate sababu ya kunichangamsha. Hey, achangamshwi mtu hapa.
Mbona mshika paja ametulia hivi? Au atakuwa anataka nini?
Mwache tu anengeneke. Ataishia tu kushika paja. Apati kitu hapa leo.
Nimemshika kiuno ametulia hivi. Au atakuwa anataka?
Mwache tu anengeneke. Ataishia tu kushika paja na kiuno, apati kitu hapa.
Ngoja nijaribu kumbusu. Akikubali tu anachangamshwa.
Mwache tu anengeneke. Ataishia kunishika paja, kiuno, atanikisi ila hapati kitu hapa.
Mbona nimembusu ametulia hivi? Au atakuwa amekubali nini?
Few moments later.
Kwa kumbe ndo tabia yako. Ndo tabia yako nakuuliza.
Hapana.
Yaani umeniita hapa niangalie movie afu ndo umekuja kunifanyia hivi.
I'm sorry, sikudhamiria kabisa.
Hujadhamiria nini?
Yaani bahati mbaya tu, nimezidiwa.
Yaani utaona kama mimi tena nitakuja hapa ndani, utaona.
I'm sorry, sikuwa na nia ya hivyo.
Hamna mambo ya sorry hapa, utaona nakwambia.
Ngoja nikaoge na kula.
Simu yangu kwanza iko wapi?
Ngoja nioge.
Na nguvu ya kuoga umepata. Yaani wanaume yani, mimi hata sikutaka kufanya hivyo. Mimi nimekuja hapa kuangalia movie, ataona kama nitakuja.
Kwa hiyo kama utakuja kwa mwanaume afu utakaa tu, mtaangalia movie, mtapiga story, mtabadilishana mawazo, afu hata kufanya chochote. Kwamba ulimwani kaka yako sasa kwamba atakuheshimu, hataingilia mipaka yako, sababu ni mwanamke ambaye unajiamini na unajielewa na una heshima zako. Kwa hiyo hapo unajipa moyo mwenyewe kwamba kwani ameila, kwani amechukua, kwani ameondoka nayo, si bado niko nayo. Ameichukua. Umeongeza kwenye listi mara nyingi.